Hii ni Clouds 360, mwanafamilia wa Clouds TV ambaye nimesimama hapa ni James Turpa, na nikwambie tu kwamba tuko Zanzibar visiwani, tumetembelea katika jengo moja maarufu sana, sitolitaja ila na mwenyeji wangu. Naitwa James Turpa. Unaitwa dada nani? Sister nani?
Mimi naitwa Halda Mohamed Alkanan, ni afisa utawala hapa Dhow Countries Music Academy. Hiki ni chuo cha muziki ambacho kimeanzishwa mwaka 2002 kikitoa mafunzo ya muziki na kwa wanafunzi wote ambao wana interest ya kujifundisha muziki kuanzia miaka 5 na kuendelea. Na chuo kinafundisha muziki wa asili kikiwa kimetilia maanani muziki wa Zanzibar, asili ya Zanzibar. Japo kuwa watu wanajifundisha muziki aina mbalimbali, lakini msisitizo umetiliwa zaidi kwenye vyombo vya asili.
Hapa naona kazi nyingi nyingi, ni kazi za watu wanaziuza au za maana gani?
Hizi ni CD, tuna CD za wasanii mbalimbali ulimwenguni na pia na wasanii wetu wa muziki hapa chuoni. Kama hii ni CD yetu ya mwanzo inaitwa Baladna. Kuna City and the Band, Stone Town Rockers, hivi vyote ni vikundi vya hapa hapa, Mapanya Band, Tara Jazz, Islander Band, Zawadi, is Mohamed Othman and wote hawa. Hawa ni wasanii wa hapa hapa chuoni ambao wamefanya production ya hizi CD zao. Mbali na hizo kuna CD zingine mziki mbalimbali ulimwenguni.
I call you when I need you, my heart's on fire. You come to me, come to me, wide and wide. You come to me, give me everything I need.
Mr. Pierre, this is the Clouds FM. They are here just going around to see what we are doing. Maybe you can show them and instruct Eliza. Yeah.
How are you?
I'm fine, thank you. And you?
We are very fine and we are happy and glad to be in Zanzibar.
Me too. I'm very happy to be in Zanzibar. I love this island. It's a beautiful island of Africa.
What are you doing exactly? What are you teaching?
Then I'm vocal coach. Basically, I was an opera singer, and then as I really like the techniques, I had learned the technique for pop music. I just happy to help the professionalists. Professionalists, they come to me and say, okay, well, what we can do better. And we try to prepare some young people.
How do you see the potential of young boys in
Oh, you know, now in the world, the best opera singer in New York Metropolitan, in Covent Garden, Teatro La Scala di Milano, are most of them coming from Africa. You can see Pretty Yende from South Africa. She's the worldwide star, the best. You can see Angel Blue from Los Angeles. You have really, really now a lot of very interesting singers, or coming from Africa or originally African people. And I don't need to explain about the pop, because when you look the international pop, American pop, who are the best? Whitney Houston, Tina Turner, Gloria Gaynor, all these people. They are absolutely great, because I think also it's important that for the nature, these people are strong, are big potential.
Uchungu wa mwanae aujua Fatuma mzazi, uchungu wa mwanae aujua kapata tabu mashaka na ugonjwa ni suna kufa ni faradhi, kapata tabu mashaka na
Wimbo ulioisha unaitwaje?
Uchungu wa Mwana.
Tumeishia katikati lakini story yake kwa kifupi sana. Mimi nimejikuta nasafiri nao yani mpaka mwisho, nilikuwa natamani najua tutaendelea huko mbele. Story yake kwa kifupi sana, Uchungu wa Mwana ni nini?
Huu wimbo hasa historia yake kama Siti and the Band ni inspiration kubwa imetoka kwa Bibi Siti Binti Saad, mama wa Taarab Zanzibar. Kwa hiyo kati ya sio nyimbo zote ni tunafanya za kwake, ila kati ya wimbo ambao tunafanya wa Siti Binti Saad ni huu Uchungu wa Mwana. Kwa hiyo utaona kiasi gani miaka hiyo ya 1905 ambao still walikuwa wanazungumzia nafasi ya mwanamke, nafasi ya mama katika huu wimbo.
Hii chombo inaitwaje?
Hii inaitwa Qanun, Qanun, Qanun.
Okay, kanuni. Hii ni nimeona kuna kitu nilikuwa nakuona nacho kidoleni. Okay. Hiyo nayo inaitwaje?
Hizi zinaitwa risha, risha kwa ajili ya kuweka kuzidisha sauti kutoka sauti kubwa, lakini unaweza ukapiga bila ya risha, lakini hii kwa ajili ya kupiga kama kwenye gita. Na hizi hapa ni pete tu unavaa ili hii risha ipate kukaa vizuri.
Sawa sawa. Huu utaalamu wewe umeurithi, aidha kuna mjomba, babu, bibi alikuwa anagonga hii chombo, au umeamua tu wewe mwenyewe mimi nitajifunza kanuni?
Amna, mimi mwenyewe tumeamua kujifunza, na hapa chuoni kuna walimu, kwa hiyo pia wanafundisha, na lengo la kufundisha vyombo kama hivi vya asili ni ku preserve mziki wa asili pia, ili next generation wawe wanauendeleza usife.
Dada, pale kwenye inaitwaje, kugani au kuhani?
Kuhani.
Ile unafundishwa na mwalimu au ni talent kama mtu anavyozaliwa anacheza mpira vibaya mno?
Pengine of course kuna talent, so kila mtu anaweza, lakini pia na mafundisho. Nilipoingia hapa chuoni nilikuwa naimba nyimbo za kina Rihanna, Beyonce, lakini nikafundishwa kwamba hizi njia, kuna njia unafundishwa, unapita, unafanya mazoezi, unaweza.
Kung'oka meno sio utu uzima. Issue ni mashine iwe nzima. Unaona bwana, unaweza ukaiona gari mbovu mbovu barabarani nini, haijazeeka. Injini yake iko fresh kabisa, gusa uone. Noma sana bwana. Ni vibe ambalo kwanza unasikia sauti nzuri, lakini pia unasikia kila kitu. Mpirani kuna mchezaji mmoja ama kwenye nafasi moja unapokuwa unacheza mpira inaitwa midfielder. Hasa unapokuwa midfielder wa kuattack, attacking midfielder, kazi yako inakuwa ni kuchukua mpira sehemu moja unapeleka sehemu nyingine.
Kazi yako ni kuchukua mpira sehemu yenye vurugu kupeleka sehemu iliyotulia. Kuna mtu hapa nimemwona anafanya kitu ambacho kinafanana na midfielder anapokuwa uwanjani. Alikuwa akizungumza wakati shughuli ikiendelea.
Kweli kabisa ndugu yangu. Yaani bwana, yani kweli kabisa. Mimi bwana, hiyo ni kitu of course ni kitu kizuri sana katika mziki, lakini pia imekuwa kama ni tatizo sasa. Kwa sababu mimi yani siwezi kutulia, yani siwezi kunyamaza. Kwenye yani lazima niongee.
Lazima.
Yani lazima niongee mzee.
Ndio maana wamecheka sana ndugu zangu.
Yani kae kabisa kwa najulikana. Yani mimi naweza nipo kwenye show mzee. Kitu kikaenda au niko nataka nipige, labda nataka niwakumbushe watu kwamba tunaenda kwenye bridge, baba nitapiga kelele hizo.
Haiwezekani. Sasa ulikuwa unaambia nini mzee mwenzetu pale?
Ah no, of course nilikuwa nataka tufupishe. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia bwana tusipige kwenye mahesabu yale. Kama ni tu kama baa 4 tupige 2, tuondoke hizo ya.
Kwa hiyo bwana, muziki bwana una lugha yake bwana. Muziki ni universal language. Tofauti na mimi na wewe tunavyoongea. Wakati jamaa anasema tuondoke, wewe ushajua tunaelekea wapi.
Ilikuwa tayari shajua pale kwa sababu unajua tulikuwa tuna mahesabu sasa, yani kidogo tumeyavunja yale mahesabu, inabidi sasa twende hiyo sehemu alikuwa anataka yeye twende yani.
Kama unavyokuwa na skills za kufanya biashara, unapouza labda dagaa ukaona kwamba umeanza na kibaba cha 3500, unaona bwana mtu amekuja amechukua kibaba kimoja, okay, unamuongezea kidogo, lakini unajua ile ambayo umemuongezea utaifidia wapi. Pengine kuna mtu atakuja kibaba kile kile utamuuzia kwa 3600, ili mradi siku yako inaenda. Ndivyo ambavyo music nao una lugha zake, una namna yake ya kufanya. Mimi nikwambie tu kutoka katika chuo hiki, mimi kama mimi nimeenjoy na naahidi show yoyote ambayo itakayofuatia nitachukua mawasiliano ya ndugu zangu, nitakuja hapa, nitapanda boti, nitalipa hoteli ama sehemu ya kufikia, nitaangalia show, kwa sababu ni mtu wa kupenda live performance, ni mtu wa kupenda vitu vya asili. Hii ni City and the Band, sehemu pekee ambapo roho yako inasuhuzika unapokuwa unawasikiliza watu. Lakini pia na kualika na nakukaribisha nawe pia mwanafamilia wa Clouds TV. Karibu sana, tuje tuone namna ambavyo utamaduni umekuwa umebebwa ukawekwa kwenye music na unasafiri hivyo kwa namna moja au nyingine. Niseme tu kwa leo kutoka hapa katika chuo hiki na ndugu zangu wa City and the Band, mimi ni James Turpa. Endelea kuwa kama maji ambavyo yalivyo. Maji yanaweza kusafiri, maji yanaweza kugongana, maji ukiyaweka kwenye chupa yanakuwa kama chupa, ukiyaweka kwenye kikombe yanakuwa kama kikombe. Be flexible. Kuwa water my friend. Until next time. Ciao.